Faida mojawapo ya VAT ni kwamba ile unayelipa ni ongezeko tu. Yaani kwa mfano mimi nimenunua projector shilingi 100, nikachajiwa na VAT ikawa 118, si ndio? Nikaenda kuuza ile projector 200, si ndio? Nikachaji na mimi VAT ikawa 200 labda 30, si ndio? Kwa hiyo huku nilichajiwa VAT ya milioni 100 ya 118, huku ya 230. Tofauti kati ya ile ulioichaji huku na ile uliochajiwa ndio unailipa TRA. Sio ya kwako, inapita tu. Wewe ni collecting agent, si ndio? Wewe unaikusanya, si ndio? Kwa hiyo lakini pia inaipa biashara yako credibility. Una deal na Barrick, Barrick anaangalia hata hujasajiliwa VAT, si ndio? Kwa hiyo anaona credibility ya biashara yako pia ni ndogo. Kwa hiyo kusajiliwa VAT na serikalini pia unaomba tenda ya serikali. Wakiona hujasajiliwa VAT nao wanakuwa na doubt zao nyingi. Huyu kwani hajasajiliwa VAT? Kwa hiyo ina limit scope ya biashara yako. Na kama nilivyokuambia VAT sio gharama yako. Cha muhimu hakikisha quality za receipt unazopewa zina nani. Hii ni muhimu kila mtu akumbuke. Yaani ikiwezekana andika chini. Receipt lazima iwe na jina lako la biashara yako, lazima iwe na address, japokuwa address pale inakuwaga ngumu, lakini waandike tu. Iwe na TIN na VAT registration certificate. Hivi ni vitu muhimu sana.
Tunajihusisha na consultation, yani kutoa ushauri kwenye makampuni juu ya jinsi ya kuendesha biashara zao na kudumisha huduma zaidi. Lakini kwa leo tupo hapa Tarime kwenye mafunzo ya wajasiriamali na watoa huduma, ambayo mafunzo haya yametolewa na Barrick wakishirikiana na IMPACTEN Africa Limited, na tumetoa mafunzo haya kwa wafanyabiashara ambao wanajiengage na biashara ndani ya Barrick, yani vendors ambao wanafanya biashara na Barrick na ambao bado hawajaanza kufanya biashara na Barrick. Kwa hiyo tunafanya mafunzo haya kwa sababu Barrick imeona ni vizuri kutoa mafunzo haya kwa wafanyabiashara ili kuboresha huduma wanazozipata kutoka kwa wafanyabiashara hawa walioko katika mkoa wa Mara, na hii itawasaidia wao kujua quality ya product ambazo wanazitaka na hata kwenye upande wa price wanazochaji na namna ya kuendesha biashara zao na kuboresha zaidi huduma yao. Ni Mara kwa sababu kwa sasa hivi Barrick imeamua, kwa sababu ni Barrick North Mara, imeamua kutoa haya mafunzo kwa Mara kwa sababu ni wengi wafanyabiashara wengi wanaotoa hii huduma North Mara ni wazawa wa hapa Mara. Kwa hiyo wameamua kutoa hii huduma huku ili kuwalenga hao watu wa huduma wao ambao wamekuwa wakishirikiana nao. Kwa mafunzo haya tunayotoa yatakuwa na tija kwa wafanyabiashara hao kwa sababu lengo kubwa, wafanyabiashara hao wameonekana kuwa wanategemea sana mgodi kwenye biashara zao, hawatoki kutafuta masoko sehemu nyingine. Kwa hiyo Barrick imeona ni vyema kuwafundisha ili waweze kutafuta biashara sehemu nyingine, waweze kupata masoko sehemu nyingine. Lakini pia wana changamoto ya intruders, ni wale vijana wanaovamia migodi. Wameona pia ni vizuri elimu hii itaenda kuwafikia huko ili wajifunze namna ya kutafuta njia nyingine za kuweza kujikimu kiuchumi. Changamoto kubwa walionayo nafikiri ni elimu ya nini wafanye ili kuweza kutangaza biashara zao na namna gani ya kuomba kazi kama kwenye taasisi kubwa kama Barrick. Hiyo ndio changamoto kubwa walionayo.
Kwa hiyo niwapongeze pia IMPACTEN. Feedback tulioipata ni nzuri, lakini kwa sisi ambao tumeshiriki sasa, naamini mafunzo haya si bure. Tunaenda kufanyia kazi yale ambayo tumejifunza, na hasa kwa masuala ya ufuataji wa taratibu na sheria kwenye masuala ya ajira, kwenye masuala ya kodi. Nadhani hata mgeni rasmi jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisisitiza suala la ulipaji wa kodi.
Lakini pia tuna taratibu ambazo ni za Barrick. Ukiambiwa kalete kitu fulani, nadhani Dennis umewaeleza. Ukiambiwa kalete nguo ya rangi fulani yenye size fulani yenye material fulani, naamini tutaenda kufanya hivyo badala ya kwenda kufanya vinginevyo, ili tupate faida kubwa ama tuweze kujinufaisha zaidi. Kwa hiyo yale tuliyoyafanya, yale tuliyojifunza twende tukayafanyie kazi. Lakini jingine ambalo pia alilisema mkuu wa mkoa, tukawe mabalozi wazuri wa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime pia kwa wale wanaotokea Tarime, lakini kubwa zaidi kuhusu Barrick. Kuna mwenzetu pale ameongelea suala la vijana ambao wanavamia mgodi na akaongelea suala la fursa labda za kuwasaidia, lakini naomba tu nikumbushe pia kwamba jana mkuu wa mkoa alielekeza kwamba huko tunakoelekea pia kwenye fedha za CSR itengwe fedha kwa ajili ya kuona namna gani wanasaidiwa hawa vijana kwa maana ya vikundi. Kwa hiyo vikundi vile vya kijamii ambavyo vinajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo naamini huko tutafika. Kwa bahati nzuri tunafanya kazi kwa karibu sana na halmashauri na mwakilishi wa mkurugenzi yuko hapa. Kwa hiyo tunakoelekea nadhani tunaenda kufanya hivyo, lakini pamoja na kwamba tuna mipango hiyo hapo baadaye, kwa sasa tuendelee kuwa mabalozi wazuri. Kuna mengi ambayo tunayafanya kama mgodi. Fursa kama hii ya kujifunza ni mojawapo tu ya vitu ambavyo tunavifanya. Tukienda kwenye CSR kuna miradi mingi sana. Jana mlisikia pia kwamba kuna miradi ya zaidi ya bilioni 7.3 ambayo tunaitekeleza na inaelekea kukamilika. Lakini sasa hivi tunaandaa mpango mwingine wa karibu bilioni 9. Hizi zote ni fedha zinaenda kwenye jamii. Sasa na nyie pia ambao ni watoa huduma na wasambazaji wa bidhaa, muone pia kwenye CSR nako kuna fursa huko. Kuna shughuli za ujenzi, kuna shughuli za usambazaji wa vifaa vya ujenzi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ndio maana nilisema pia jana kwamba tusijifunge kwa kuamini kwamba lazima uingie pale mgodini, uwe na pasi ya kuingia mgodini basi ndio uonekane wewe unafanya biashara. Mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa dhahabu au uchimbaji wa dhahabu ni mrefu sana, na hiyo CSR ni sehemu tu mojawapo.
Mafunzo mazuri sana yametujengea uwezo mkubwa na tumefurahi sana. Kingine ni mafunzo yametujengea kujiamini kibiashara, na mafunzo haya yametujengea kuwa mabalozi wazuri wa kusaidiana na Barrick kwa ajili ya kuzuia intruder kuvamia mgodi wa North Mara. Wengi wanadhani kwamba mgodi wa North Mara haufanyi kazi za wananchi, ndio maana wananchi wanasema mgodi hauwatendei kazi yote, hufanyi kazi yote. Lakini tukiwa mabalozi wazuri, mgodi mnafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia kwenye jamii, unajishughulisha na mambo mengi, unajenga mashule, unatoa misaada mbalimbali kwa jamii. Na kama sasa hivi nadhani katika Tanzania huwezi kutembelea shule za Nyamongo iliyopo wilaya Tarime, ni shule nzuri sana za viwango vya juu, utafikiri kwamba ni vyuo vikuu, ni kwa ajili ya mgodi wa North Mara. Kingine sisi tutakachokifanya kama tumepata mafunzo haya vizuri, tukiwa mabalozi tutajitahidi sana kwa ajili wale intruders ambao wanavamia mgodi, ili kuepukana na kila siku kuingia nini mgodini. Na tunaomba mgodi ili wale wachimbaji wadogo wadogo, ukichangia kuboresha yale maboresho madogo madogo kwenye mgodi, ukifikia sehemu ukichangia kama compressor, umeme kupeleka migodini, wale wachimbaji wadogo wataajiri intruders, watakaa kule mgodini, hawatasumbua tena.
Ya kwanza inabidi kwanza vijana, yani vijana kama vijana tuelewe kwamba mgodi unaisha. Kwa hiyo ukishaelewa kwamba mgodi unaisha, lazima hutaenda kuvamia, lazima utatafuta ni nini mbadala mgodi. Kwa hiyo ukitafuta ni nini mbadala ya mgodi, lazima sio kila kijana aingie mgodini.
Kwa hiyo lazima kwanza vijana kama sisi hasa wa wilaya ya Tarime tuna fursa sana. Bahati nzuri Tarime tuna mvua nyingi ya kutosha. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza bustani nyingi nyingi za matunda, ndizi, viazi, mihogo, mahindi, nyanya, vitunguu, karoti. Tukapata tenda mgodini na tukauza. Na sio hivyo tu, sisi watu wa Tarime tunafuga ng'ombe. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza vikundi vyetu kama jana alivyosema mkuu wa mkoa, tukapata nafasi ya kuwa tunauza maziwa mgodini. Kwa hiyo sio lazima kijana akaenda akavamie. Mimi nawasihi vijana wenzangu, mambo ya kuvamia migodini kupitia fursa hii basi tujikubali na tujiandae kwamba sio kila siku kuvamia mgodini. Kwanza tuelewe kwamba mgodi unaisha, mgodi haudumu milele. Kwa hiyo mimi leo nikivamia mgodini, kesho kizazi changu kitahitaji kujua faida ya mgodi na mgodi utakuwa umeshaisha. Lakini leo nikitengeneza kesho yangu kwa kupitia mgodi, nikawa na kishamba changu kidogo, ina maana tayari hata mtoto wangu anapokuja kukua, ina maana ataelewa kwamba pamoja na mgodi lakini kuna vitu vingine vinatakiwa vifanyike. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana wanaovamia mgodi, tuachane na mambo kuvamia mgodi. Tuangalie kwanza nyuma yetu, tuna rasilimali nyingi sana za kuweza kujikimu sisi wenyewe vijana, hasa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Kwa hiyo tuna ufugaji, sisi watu wa Tarime tunafuga sana. Tuna kilimo, sisi watu wa Tarime ni wakulima. Kwa hiyo tuna biashara nyingi, tunaweza kuchukua hata mafuta, maji, ukasupply pale mgodini. Kwa hiyo sio lazima kuamini kwamba ukiingia mle ndani mgodini ndio unaweza ukapata hela. Sio lazima. Unaweza ukachukua maji yako, chumvi zako, mafuta ya kula, ukasupply. Unaweza ukachukua ndizi ya kuiva, vyovyote vile, ukasupply pale ukapata na hela. Kwa hiyo mimi niwashauri vijana wenzangu tusipende kuvamia migodini, ila tutengeneze fursa za kupata kuweza mgodi na wenyewe utuone kama vijana uweze kutupa fursa.
Kwa kwanza nikubaliane na hilo swala. Ni kweli baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa na tendency hiyo. Lakini nijibu tu kwamba pamoja na kukwepa wamekuwa na nafasi kubwa tena ya kupata hasara. Kwa kweli baada ya mafunzo haya ninaona nafasi kubwa ya namna ya kutunza kumbukumbu kwa ajili ya ulipaji sahihi wa kodi ili tuweze kufanya maendeleo ya nchi yetu. Ukiangalia moja kati ya wajibu wa wafanyabiashara kulipa kodi kwa usahihi ni kwa sababu pia maendeleo tu ya nchi na jamii kwa ujumla, ikiwemo upatikanaji wa sekta za maji, upatikanaji wa sekta za barabara, upatikanaji wa sekta za elimu, zote zinategemea ulipaji mzuri na ulio sahihi wa kodi katika nchi. Kwa hiyo baada ya semina hii kwa kweli ninategemea kwamba wote walioshiriki watakuwa na nafasi sawa na pana ya namna ya kushughulika na masuala ya utunzaji wa ulipaji wa kodi pia.